Kwa majina naitwa Joseph Yona wa Chalinze. Niko hapa leo ofisini kwangu Chalinze hapa. Nilikuwa namsikiliza huyu Mlakichuli ambaye ndiyo makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, John Heche, mtu ambaye mwenzake baada ya kuwekwa gerezani kama muhaini, basi yeye kwa mujibu wa katiba yeye ndiye anatamalaki kuwa mwenyekiti. Sasa ndio shida ya kuwapa watu ambao uwezo wao mdogo sana wa kuongoza, kwa sababu ni kiongozi ambaye asiye na vikao, akitoka na bwabwaja tu kile ambacho anajisikia mdomoni. Sasa walikuwa wana maadhimisho ya kihovyo kabisa, maadhimisho ya kipuuzi duniani hajawahi kutokea, na bahati nzuri sisi wengine tuna linki na baadhi ya watu ambao tulifanya nao kazi huko Chadema wakiwa nje ya nchi, wanatuambia huyu jamaa uwezo mdogo sana, sijui kwa nini walimpa umakamu mwenyekiti. Lakini nikamwambia ndio hayo hayo mambo ya kumpa mtu ambaye ni mwehu ili aweze kupiga makelele wafikiri chama kinafanikiwa. Sasa amekuja na vituko, anasema wasiposikilizwa watatikisa nchi kwa maandamano. Sasa namuuliza Heche, wasiposikilizwa na nani? Yaani maana yake yeye ndiye alituambia haitambui serikali. Sasa anataka kusikilizwa na serikali gani ambayo haitambui? Ndio maana nasema uwezo wa mtu ambaye muda wote akishalewa, sio akila kichuli, anakuwa mweu. Ndio tatizo hili la kuwa na viongozi ambao tunawapa kwa sababu ya ufyatu. Yaani manake kuna taasisi ambazo zinachagua viongozi ambao wanazungumza kwa nguvu, wanatoa mishipa tu, wanafikiri ndio mafanikio yao. Sasa shida ndio hii, kumpa kiongozi ambaye uwezo wake ni mdogo, yaani anatafuta akili uzeeni. Maanake Heche mimi ninavyomjua, mimi nimefanya kazi na Heche, kwa muda wa miaka 10 na ngapi. Tulimkaribisha akafanikiwa pale kwenye wenyekiti vijana kubebwa bebwa. Sasa akili sasa ndiye anaitafuta ukubwani, na ndio shida, yani kuwa na mtu ambaye anatafuta akili ukubwani ni shida sana. Tunapokuwa na vijana ambao tunafikiri wanaweza kutusaidia Tanzania, lakini kumbe yeye anatafuta akili ukubwani, ni shida sana. Kwa hiyo Chadema wajitafakari wanapokuwa na kiongozi ambaye akili ndiye anazisaka ukubwani. Sasa anaweza kutisha, unamtisha nani kwanza wewe Heche? Wewe unaweza kufanya maandamano? Yaani John Heche unaweza kufanya maandamano ya wapi? Acha kudanganya watu, acha kudanganya watu. Eti Facebook waingize engagement Facebook, Instagram, sijui wapi, Twitter, sijui nini, waweke mabango kwenye masoko. Nani anaweza kuweka mabango kwenye masoko? Wakati mwingine huwa unajitafakari hata mdomo, wakati unataka kuzungumza unazungumza na nani? Sio kila kutwa unabwabwaja unaongea vitu ambavyo havina msingi. Kwa hiyo nilichokuwa nataka niwaambie Watanzania, nimemsikiza ati wasiposikilizwa. Kwa hiyo sisi bado tunatakiwa tujiulize, anataka kusikilizwa na serikali gani wakati alisema haitambui hiyo serikali? Asanteni sana. Oh, tumemsikia huyo makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa ambaye sasa anatafuta akili ukubwani. Hawa Chadema wangetafakari tu akaangalia katiba, kama walau yule makamu mwenyekiti wa Zanzibar kama anaweza akawa ndiye anaweza kuongea, kwa sababu unapokuwa na makamu mwenyekiti anatafuta akili ukubwani ndio shida ile. Yaani anazungumza tu linalokuja mdomoni. Anasema eti wasipowasikilizwa atafanya maandamano makubwa. Na eti anaweza kumuita nani akaandamana? Yaani wewe eti unaweza kumuita nani akaandamana? Zile platform nilizozijenga mwezi Oktoba tarehe 29, hizo ni platform zimetokea bahati mbaya tu na kwa sababu mambo yalikuwa, viongozi wetu, vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwa vinasimamia uchaguzi. Kwa hiyo tukajikuta taifa zima watu wako vijijini wanasimamia uchaguzi, sasa mkatumia rupo hiyo na vijana wenu wale mliotoa Nairobi wakaimpeach taifa letu na kuwadanganya vijana wa Kitanzania. Lakini nawaambia vijana wengi sana walioshughulika na yale mambo wananipigia simu, "Yona, hatutashiriki tena huu mkakati kabisa." Nikwambie Heche, huwezi kuandamanisha mtu yoyote. Kwanza ni kwa sababu wewe unadekezwa tu. Yaani John Heche unadekezwa na taifa. Shida viongozi wetu wanawadekeza ni kwa sababu baadhi ya ndugu zenu ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa Heche unaringa kwa sababu kaka yako ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mathare Suguta Heche ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na mwanasheria wa serikali, alishafanya ofisi ya makamu wa rais na bado ni mwanasheria wa serikali. Sasa Heche unaringa kwa sababu kiongozi kaka yako yuko serikalini, ndio hicho unachoringa. Lakini in reality una uringaji wote, ndio maana wanakuchekea. Kwanza wewe ulitakiwa usiwe uraiani, kwa sababu ulisema uchaguzi sio kwamba mtashiriki, ila uchaguzi hautafanyika. If ningekuwa mimi, wewe Heche usingekuwa uraiani unatamba. Unatamba kwa sababu viongozi wetu ni marafiki wa kaka yako. Viongozi wetu ni marafiki wa ndugu zako. Lakini mpaka leo wewe uko uraiani ni it's unfortunate uko uraiani. Lakini John Heche ulitakiwa usiwe uraiani. Na ndio mambo ya kudekeza, nadekeza Chadema mpaka kimtu cha hovyo kabisa kisicho na adabu kinajitokeza kinasema kinataka kufanya kinaweza kufanya maandamano makubwa. Heche unaweza kufanya maandamano makubwa wapi? Kwenye nchi gani? Lini? Kila ningekuwa mimi serikali ningekwambia fanya tuone kama unaweza kufanya. Serikali inatakiwa imwambie fanya, itisha maandamano kama unaweza. Shubamiti. Yaani itisha maandamano wewe John Heche kama unaweza. Unaweza kuitisha maandamano, nani akaandamana kwa ajili yako wewe? Hebu acheni kuleta siasa za hovyo. Eti siku 365. Lissu alisema anataka kuwa Mandela. Mandela alikaa miaka 25 gerezani. Sasa leo mnazungumzia mwaka mmoja siku 365, visherehe, viuongo, viuongo, vya utapeli. Hebu acheni mambo ya utapeli bana. Hakuna mtu yeyote atakayeandamana tena, msituchezee. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunasikia hoja za John Heche eti wameitwa wewe Heche, si umtaje wewe aliyekuita wewe. Nani serikalini anaweza kukuita ili akupe masharti wewe? Nani serikalini? Kwanza huyo mtu wa serikali anayekuita akupe masharti ni mtu wa hovyo kabisa. Huwezi kuwa serikali unaita vibaka tu ambaye hawana mwenyekiti wa serikali, unaita vibaka hawana diwani, unaita vibaka hawana mbunge. Au mara sijui familia ya Heche, familia ya Lissu inapewa masharti. Alute yule pale analia mdogo wake atoke ndani. Wewe ndio unamtengeneza kichwa, mara ulikuwa pale unamtengeneza shujaa, shujaa, si shujaa mgonjwa, mara rais, sijui rais wa nini, rais wa wafungwa, sijui hata sijui ulikuwa unaita nini. Lakini kimsingi hizo stori zote ni za bunuasi, za uongo, eti oh, mara familia inatafutwa, si ipewe masharti, si Lissu ameambiwa apewe masharti aende nje ya nani, ampe masharti? Muhaini huyo. Huyu jamaa alisema anataka kukinukisha, alitaka kuchafua taifa letu, na akasema live, kila mtu alishuhudia, na akasema yeye moja anataka awe Mandela. Mandela alikaa miaka 25 bro. Miaka 25. Yaani yenyewe msifikiri Mandela ni kitu cha kawaida. Miaka 25 Southern Rhodesia kule kwenye kisiwa kule Afrika Kusini, alikaa kisiwani anaponda kokoto. Mwamba amekaa miaka 25. Huyu jamaa mwaka mmoja mnalialia tu, mmeitisha press kila kona, sijui siku 365. Nyinyi ni mashujaa, ninyi ni miamba au ninyi ni matapeli? Wakasema anataka akitoka avikwe heshima. Asema atavikwa heshima. Sasa asubiri avikwe heshima hiyo. Lakini mwisho akasema anataka kuwa muhaini. Sasa simu yeye mwenyewe alisema, sikizeni clip, alisema anataka kuwa muhaini, anataka kukinukisha. Sasa mnabwabwaja nini? Mnabwabwaja nini? Mnalalamika nini? Mnamlalamikia mtu ambaye alisema anataka kuwa muhaini, anataka kuvikwa heshima. Hebu acheni bana kutuletea mambo yenu hapa ya hovyo hovyo. Lakini mimi ninachosema, Lissu alisema anataka akae gerezani kama Mandela. Na tena sawa, hilo gereza la Ukonga ni magere na uhaini ndani yake kwenye kuweka, lakini alitakiwa apelekwe huko hata mikoani huko magereza ya mikoani ya ndio aponde kokoto vizuri kabisa. Alafu msidanganye Watanzania, hakuna Mtanzania ambaye anamsikiza Lissu bana. Acheni kutudanganya hapa. Aishawahi kufanya nini? Lissu aishawahi kujenga hata choo hapa nchini hapa, zaidi ya kutaka kuimpeach vijana wetu, kuwadanganya danganya kama mashabiki wa Simba na Yanga. Sawa, tunajua vijana wetu hawa vijana wa 2000 mnaweza mkawadanganya mkawapotosha, Wanafikiri maisha magumu ni sisi. Hakuna mtu ambaye anaweza kuleta maendeleo nchi hii zaidi ya CCM. Nani huyo rais wa Malawi? Lazarus Chakwera. Kama Lissu, Rais Lazarus Chakwera amewadanganya tena, pasta mchungaji amewadanganya wa Malawi, oh, mimi naweza nikafanya mabadiliko. Wakamuingiza madarakani, wakamuondoa Profesa Peter Mutharika. Walivyomuondoa Peter Mutharika profesa kama rais, wamemrudisha juzi Peter baada ya kugundua Lazarus Chakwera ni tapeli kama matapeli wengine, baada ya kugundua aliwadanganya kama Lissu anapowadanganya Watanzania, kama ambavyo wengine walikuwa wanawadanganya Watanzania. Maisha ni haya haya, lazima upambane ili utafute maisha yako na maisha yaendelee. Sio Lissu anaweza kuletea maisha, Lissu anaweza kuleta maisha au tapeli mtupu. Asanteni sana. Hivi huyu Lissu mlevi huyu, Lissu huyu mlevi huyu, Lissu huyu ambaye ndani ya viti maalum kule alileta rushwa za ngono, Lissu mlevi huyu, leo ndio mnatuambia Lissu ana mapenzi mapenzi makubwa ya nani? Lissu ana mapenzi na mtu yote, ana mapenzi na maisha yake, na ndio maana yeye anatafuta maisha yake. Hivi wewe unataka kuniambia atakusaidia wewe kama nani, Mtanzania wa kawaida? Siangalia nchi zinazokuzunguka, yaani unataka kuniambia Lissu ndio mtu pekee ambaye anaweza kufanya mabadiliko? Siende akafanya mabadiliko Somalia huko, aende kufanya mabadiliko sehemu ya vita. Eti wao ana mapenzi makubwa, oh, tumtetee asipate, acha apate baridi huko, ajue Watanzania hawana muda naye, mhaini mkubwa. Acha Lissu apate baridi, tena apate cha moto kweli kweli, sababu ametaka kulichafua taifa hili. Na tena Lissu sio tu Lissu, hata huyo Heche alitakiwa sasa hivi awe gerezani. Basi tu kwa sababu sisi tuna nchi hii basi tunachekeana, lakini Heche alitakiwa awe gerezani na yeye. Mnyika yeye gereza lake ni kwa sababu ya kumaliza Alikibao, naye alitakiwa awe gerezani. Alitetewa tetewa, sio mbaya, lakini hawa viongozi wote wa Chadema walitakiwa wawe gerezani kwa sababu taifa linaenda vizuri, watoto wetu, hakuna nchi. Nenda muone watu huko, hamna. Nenda DRC Congo, watu wanaishi maisha magumu. Nenda Somalia, nenda Sudan, ni vita tu, mara umekaa bomu. Yaani mimi sasa hivi niko hapa ofisini kwangu, bomu linapigwa ndio Lissu alikuwa anataka, afu ananiambia na mapenzi. Ana mapenzi na nani? Ana mapenzi labda na familia yake ambaye ameikimbiza Marekani huko, watoto wake wawili. Lissu ana watoto wawili wa kiume, Agostino na Bulale, wako huko Marekani. Lissu mke wake yuko Ubelgiji. Sasa kuja kutudanganya eti ana mapenzi makubwa. Mapenzi makubwa na nani? Una mapenzi makubwa na nani? Eti oh, mumtetee asipate, acha apate ubaridi. Nani amtetee? Natoa wito kwa vijana wa Kitanzania, achaneni na mambo ya kutetea mtu ambaye anaenda kutetea tumbo lake. Amepewa ubunge zaidi ya miaka 10 huyo Lissu huyo, alifanya nini? Jimbo lake ndio jimbo maskini akiwepo pale kama mbunge, kwa sababu alishindwa hata kuchimba choo. Huyo Heche alipewa ubunge na udiwani, alianza na udiwani akawa mbunge, kaiba tu Nyamongo pale, mwizi mkubwa. Tuna taarifa zake za ujenzi, anajenga nyumba pale gorofa, ametoa wapi? Afu anadanganya watu. Oh. Vikina Mnyika hivyo vimeiba tu, vikina Mnyika vimeiba tu, tudanganya. Afadhali hilo lile mengine matapeli mengine. Hebu acheni kutu.